Kristo asifiwe na karibu sana katika maombi haya ya muda na wakati huu. Niweze kukukaribisha popote pale ambapo unapatikana. Hapa ni Neno la Maarifa na tunakutana maalum kabisa kwa ajili ya maombi na kujifunza maarifa mbalimbali ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya sasa na hata baadaye. So karibu sana katika maombi haya ya usiku huu wa leo. Ninaamini kuna jambo ambalo Bwana amelikusudia katika maisha yetu na kuna assignment ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya wewe kuzifanya ili Mungu naye aweze kufanya upande wake. Basi niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametupatia kuweza kuingia katika maombi haya muda na wakati huu. Na niweze kushukuru wewe pia ambao umeweza kutune in hapa Neno la Maarifa. Karibu sana na asante sana. Kama ilivyo kawaida, siku ya Jumamosi ni siku maalum kabisa ambao ni muda ambao unapata kuomba kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya washirika. Naamini unapata muda wa kuombea pia huko siku nyingine, lakini Jumamosi nataka iwe maalum kabisa kwa ajili ya kuombea ibada ya siku ya Jumapili. Ibada huwa inaandaliwa. Hakuna ambacho hakina maandalizi. Kila kitu kikae katika mstari, katika hali nzuri, lazima kiwe kimefanyiwa maandalizi. So tunaingia kwenye maombi kuombea ibada. Leo tutakwenda kusoma mstari kutoka katika kitabu cha Biblia. Mstari huu unatoka katika kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 24. Yes, Yoshua 24 na mstari ule wa 15. Yoshua mlango wa 24 na mstari wa 15. Hapa kuna jambo la muhimu sana ambalo ningetamani leo tuweze tukalisimamie, tukimwambia Bwana, sisi nasi tunasimama na ufalme wako. Utakaposimama na ufalme wa Mungu, uwe na uhakika ya kwamba kwenye mambo yako Mungu naye atashughulika. Mungu atashughulikia ya kwako. Usikae tu muda wote unajiombea wewe mwenyewe, unaombea familia yako. Tafadhali pata muda wa kuombea ufalme wa Mungu. Tutasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kitabu kile cha Yoshua mlango 24 na mstari ule wa 15, anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama unaamini na umedhamiria kumtumikia Bwana, unaweza kurudia na mimi ukasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana kwa hali na mali, tutamtumikia Bwana kwa maombi, tutamtumikia Bwana kwa fedha zetu na kila kitu ambacho Bwana ametubariki. Jana wale ambao mliweza kushiriki maombi ya jana, kuvunja mikataba ama kujitenga na roho za hasara, nilisema kwamba hakikisha kwenye nyumba yako kila kitu kilichopo kwenye nyumba yako kimtumikie Bwana. Kila kitu, iwe ni maua, iwe ni vijiko, iwe ni sahani, chochote kile kiwe kwa ajili ya kumtumikia Bwana, lakini sio kwa ajili ya kumtumikia shetani. Na nikakwambia kwamba ni vizuri kuvisemesha vitu vilivyopo katika nyumba yako. Semesha, iwe ni makapet, iwe ni vijiko, iwe ni chochote kilichopo kwenye nyumba yako, viambie nyie mtamtumikia Bwana mabwana, mfalme wa falme, aliyeiumba mbingu na nchi, ndiye mtakayemtumikia. Na ikiwa kuna chochote kilichoingia kwenye nyumba yako kimeingia kwa namna ambayo inataka kumtumikia shetani, basi unakiambia kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopo katika nyumba hii na kimeingia kwa lengo na makusudi ya kumtumikia shetani, ninakiharibu, maana hakina mamlaka katika nyumba yangu. Leo tunakwenda kujifunza kwamba lazima kila kitu chetu kimtumikie Bwana. Jana nilisema tena, kuna mtu ananunua vitu lakini vile vitu hajui kumbe vile vitu hivyo vimekuwa dedicated kwa shetani. Lazima uviombee vitu kabla vijaingia nyumbani kwako, lakini pia lazima uombe kabla hujakwenda kuleta vitu katika nyumba yako. Kwa sababu kuna watu walileta vitu kwenye nyumba zao wakijua ni vitu, lakini kumbe wameleta matatizo kwenye nyumba zao. Kwa lazima tuombe na tumwambie Bwana, sisi na nyumba yetu, sisi na watoto wetu tutakutumikia Bwana. Ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu, yes, Ayubu ile 42. Ngoja nifungue kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 42.
Kuna mstari hapa muhimu sana hapa. Kuna mstari hapa nimeupata muda huu hapa kwenye Ayubu. Ngoja ngoja nitautafuta huu mstari. Naona haupo hapa Ayubu 42. Lakini naamini kabla mwisho wa kipindi nitaupata mstari huu. Yes. Ni Ayubu 41. Ni Ayubu 41. Nataka nikuelekeze kitu usiku wa leo kwamba tunahitaji kumwambia Mungu kwamba tupo tayari kumtumikia. Na tupo tayari kumtumikia si kwa maneno. Sisi na nyumba yetu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana si kwa maneno. Lazima tujipange kuombea kazi ya Mungu. Mojawapo ya kutumika katika kazi ya Mungu ni maombi. Kuombea kazi ya Mungu, kusimama na ufalme wa Mungu. Ndio maana nikaiweka hii Jumamosi, na namshukuru Mungu leo ni Jumamosi ya pili ambayo tumeweza kufanya maombi haya, maombi ya kuombea ibada. Na nilipata ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye alianza kuombea ibada, na ile siku ameombea ibada, hata alipofika kanisani aliona kuna matokeo makubwa sana ambayo hayakuwepo hapo awali. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vitokee na anayetakiwa kuvisababisha vitokee ni wewe kupitia maombi. So if you don't pray, kuna matokeo utayaona kanisani kwako. Kuna vitu utaviona. Na unapoombea kanisa lako, kama hilo kanisa sio sehemu sahihi ama hiyo sehemu amfundishi kweli ya Mungu, mimi naamini Mungu atakuelekeza sehemu sahihi kwa sababu umekuwa mwaminifu kuombea kazi ya Mungu. Lakini pia hawa watumishi ambao bado hawajaisema kweli, bado hawajapata ujasiri wa kusema kweli, bado tunao nafasi ya kuwaombea na kuwasogeza mbele za Mungu, kuambia Bwana akapate kuwasaidia waweze kusimama na ukweli. Wasiogope kusema kweli ya Mungu. Kwa hiyo usiku huu tunakwenda kuomba. Muda na nyakati hizi tunakwenda kuomba, kumwambia Bwana, tumejitoa kwa ajili ya maisha yetu kufanya kazi yako. Tumejitoa Bwana, sisi tukutumikie wewe. Hawa walitumikia magari yao, hawa walitumikia miungu ile, lakini sisi Bwana tunajitoa kukutumikia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo Bwana, ninafanya agano na wewe. Ninafanya agano mimi na nyumba yangu. Me and my house shall serve the Lord. Na jana nilisema kila kitu kwenye nyumba yako kiambie, kiamrishe, kimtumikie Bwana. Na kama kimekuja kwa nia tofauti, bado una mamlaka ya kuharibu na kuteketeza hivyo vitu ambavyo vimekuja kumtumikia shetani kwenye nyumba yako. Kila kitu kimtumikie Bwana. Every cell, damu yako imtumikie Bwana. Mifupa yako kuanzia tosini mpaka kwenye miguu, viamrishe vimtumikie Bwana. Visitumikie kusudi la shetani. Kinywa chako kimtumikie Bwana, mikono yako, miguu, kila kitu chako kimtumikie Bwana. Una mamlaka hiyo kukiamrisha na kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana mabwana. Tutamtumikia mfalme wa falme, mimi na nyumba yangu. Lazima ufanye maamuzi, uamue ya kwamba utamtumikia Bwana. Na usipofanya maamuzi ya kumtumikia Bwana, moja kwa moja ujue ya kwamba unamtumikia shetani. Usipomtumikia Bwana, it's very clear kwamba unamtumikia shetani. Sasa leo nataka tuweze kujifunza jambo hili, alafu tulifanyie kazi. Unajua watu wengine wanaweza kusema, aha, huyu mama kwa sababu yeye ni mama mchungaji, so anataka watu waombee, wamuombe. Hapana, tunahitaji kuombea ufalme wa Mungu. Hebu tusome katika kitabu hiki cha Ayubu 41 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Ayubu 41 na mstari wa 11 nasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kunipa? Unajua kuna watu tunapenda sana kwenda mbele za Mungu kwamba Baba ninaomba afya, Baba ninaomba uchumi, Baba ninaomba hichi, naomba kile, naomba hichi. Lakini neno la Mungu hapa nakuuliza, je, umetangulia wewe kumpa nini Mungu? Umetangulia nini? Umetangulia kumpa nini Mungu? Hata Mungu akulipe, hata Mungu akutendee mema kwenye maisha yako. Je, wewe una faida gani kwenye ufalme wake? Je, umefanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Leo nataka tujifunze mimi na wewe jinsi ya kumtumikia Mungu. Leo nataka tujifunze mimi na wewe hata kusimama na mstari wa 11, Kumpa Bwana muda wetu, kuomba kwa ajili ya ufalme wake. Kumbuka ya kwamba ninapozungumzia kumpa Bwana si fedha tu na sadaka ambazo unazitoa za mali, lakini pia nazungumzia hata muda ambao utautoa, utausacrifice muda. Muda huu ninaingia kuomba. Siingii kuomba kwa ajili ya mahitaji yangu binafsi, siingii kuomba kwa ajili ya watoto wangu. Ninaingia kuomba kwa ajili ya ufalme, naingia kuomba kwa ajili ya kanisa, naingia kuomba kwa ajili ya mchungaji wangu, naingia kuomba kwa ajili ya viongozi wa kanisa, lakini pia naingia kuomba kwa ajili ya washirika. Lazima ufahamu ya kwamba una namna ambayo Mungu anataka ufanye jambo kwanza ili na yeye akaweze kufanya kwenye maisha yako. Tunahitaji kujitoa. Jumamosi hii ni Jumamosi yetu ya pili, na tutakwenda kumwambia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia Bwana kwa kuombea kanisa, kwa kuombea ibada, kwa kuombea washirika, kwa kuombea wachungaji wetu, wake zao, familia zao, lakini pia viongozi wa makanisa ambayo tupo. Leo hii tunaweza tuka complain, tuka complain hapa na pale, lakini kumbe kuna nafasi yako hujakaa mwanamke kwenye nafasi ambayo umekusudiwa kukaa. So sina maneno mengi sana ya kukuambia, ila taka tu nikwambia kwamba Mungu anauliza umempa nini? Umefanya nini wewe kwenye ufalme wake mpaka akuangalie? Kuna namna ambavyo unaweza ukakaa kwenye kuombea kazi ya Mungu, mambo yako yakaenda bila hata ya kuombea. Mimi nimekuwa na ushuhuda na nimewahi kusema mara nyingi sana, na Mungu anaendelea kutenda vile ambavyo unaweza ukajishughulisha na mambo ya Mungu, ukajishughulisha na mambo ya Mungu zaidi na zaidi, alafu automatically unashangaa na Mungu amekufanyia ya kwako, kwa sababu akikuangalia na kuona wewe una faida kwenye ufalme wake. Sio yule rafiki ambaye every time yeye anataka tu kuomba vitu kutoka kwako, lakini hajawahi kujitoa kwa chochote kwenye maisha yako. Urafiki kama huo haufai. Urafiki wa kila siku, ninaomba nisaidie kitu fulani, ninaomba nipe kitu fulani, lakini yeye hana faida yoyote kwako. Urafiki huo wenyewe hata Mungu mwenyewe hautaki. Anataka aone unajitoa kwake. Anataka aone total commitment ambayo unajitoa kwake katika ufalme wake. Maombi yako ni muhimu sana. Unaposimama kuombea kanisa la Bwana, unaposimama kuombea watumishi, unaposimama kuombea ufalme wa Mungu, jua maombi yako ni ya muhimu sana. Na pengine hapo ulipo haujafika kwenye viwango unavyotakiwa ufike. Kwa nini? Kwa sababu haujaamua kufanya kazi na Mungu kwa viwango vikubwa zaidi. Kadiri unavyoendelea kufanya kazi na Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, ndivyo ambavyo Bwana na yeye anafanya zaidi kwako. Mungu ametupa neema muda na wakati huu, tukamwambie mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutalitumikia shauri la Bwana. Haijalishi ije mvua, ije jua, tutalitumikia lile shauri la mfalme wa falme na Bwana mabwana, Mungu wa milele. Nataka tuende mbele za Bwana, mwambie Bwana kuanzia leo, inawezekana mimi sijawahi kusimama vyema na ufalme wako. Muda mwingi nimekuwa nikijiombea mambo yangu tu mimi mwenyewe, lakini leo ninajitoa kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba atampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Una nafasi kubwa sana kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Usiposimama kuomba kwa ajili yake, kuna nafasi kubwa sana ya huyo mchungaji kuangushwa. Na Mungu atakuuliza, alikuweka pale alipokuweka. Je, ulifanya nini wewe kama mlinzi? Je, ulisimamaje kwenye hiyo nafasi? Unahitaji kujitoa. Unahitaji kujitoa kuombea watu wengine, kuombea ufalme wa Mungu, kuombea kazi ya Mungu. Unahitaji kujitoa. Nataka nikushawishi usiku huu, muda huu, nataka nikushawishi Bwana akakupe neema. Umwombe Bwana akupe neema ya kusimama na ufalme wake. Kama ulikuwa na masaa mawili, una masaa matatu na lisali moja, hebu jaribu kuongeza zaidi. Ongeza yale masaa ya kuombea ufalme wa Mungu. Ongeza masaa kuombea viongozi wa kanisa. Ongeza masaa kuombea wainjilisti, watu wanaofanya injili, idara ya watoto, idara zote katika kanisa lako ziombee. Ninaamini kwa maombi yako zita improve kutoka level moja na kwenda level nyingine. Hapo ulipo, kanisa ulilopo liko level hiyo ilipo kwa sababu wewe kuna mchango wako katika ulimwengu wa roho ulitakiwa utoe kwa njia ya maombi na hujautoa. Ukiutoa mchango utaona mabadiliko makubwa sana.
Muda huu na wakati kama huu nataka twende tukaombe, na tutaanza na toba binafsi. Utamwambia Bwana kuhurumia, kusamehe, akuoshe kwa damu yake ya thamani iliyomwagika msalabani. Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo imefungua mlango wa shetani, basi Bwana akapate kutuhurumia, Bwana akapate kutusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Mungu wa milele, nakuja mbele zako muda na wakati kama huu, Bwana, nikiungana pamoja pia na huyu msikilizaji atakayefuatilia hata baadaye maombi haya, atakayefuatilia muda huu, atakayefuatilia baadaye, ninaomba e Bwana turehemu, tusamehe Bwana, ututakase katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili yangu e Bwana. Achilie huruma zako na masamaha Jehova Shama, achilie huruma zako Mungu wa milele, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba rehema e Bwana, achilie masamaha e Bwana, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema e Bwana. Tazama Bwana, niliumbwa katika hali ya uovu na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana, ninaomba unisamehe, usamehe e Bwana, usamehe Bwana kuzaliwa kwangu, unisamehe e Bwana sana. Zaburi ya 51 na mstari ule wa 5. Niliumbwa katika hali ya uovu e Bwana, na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe Baba, ikiwa kuna mashtaka na mashutumu yaliandikwa kwa sababu ya kuzaliwa kwangu, ninaomba mashtaka hayo yafutike leo, yafutike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana kurehemu, kusamehe. Wakati ulipozaliwa, ulizaliwa yumkini mama yako alichukua mume wa mtu ukazaliwa, yumkini mama yako alizini ndipo kazaliwa. Mwambie Bwana kurumie, akusamehe. Bwana, ninaomba huruma zako e Bwana, uturehemu Jehova Shama, Jehova Nisi. E Mungu, achilie huruma zako Jehova. E Bwana, achilie huruma zako Mungu wa milele. Bwana, ninaomba Bwana kwa habari ya kuzaliwa kwangu, siku ile niliyozaliwa kitovu changu hakikukatwa, wala sikuoshwa kwa maji nisafishwe, sikutiwa chumvi hata kidogo, wala sikutiwa katika nguo kabisa. Bwana, ninaomba rehema zako, rehema zako Jehova Shama. Ninaomba rehema zako Bwana sasa na Ezekiel 16 na mstari ule wa 4. E Bwana, unirehemu e Bwana na kitovu changu. Pengine Bwana walichukua kitovu changu Bwana, wakakipeleka kwenye miti e Bwana, wakakipeleka kwa miungu Bwana. Ninaomba rehema, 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 rehema. Mwambie Bwana akurehemu usiku huu, akurehemu muda huu, akurehemu muda wote utakaofuatilia maombi haya. Mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, mfalme wa amani, ninaomba unirehemu Bwana. Hicho kitovu changu kilichounganishwa na miungu, miungu akawa na haki ya kufuatilia maisha yangu kwa sababu ya kitovu changu, walikabidhiwa wao, akikuletwa kwa Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba huruma e Bwana. Leo ninaomba Bwana unitakase kila mashtaka yote yanayotokana na kitovu changu kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Bwana unitakase, unifutie mashtaka Bwana, unifutie mashtaka Jehova Shama, unifutie mashtaka Mungu wa milele. Mashitaka yafutike, mashitaka yafutike yanayotokana na kitovu changu kuchukuliwa na shetani. Ninaomba Bwana unirehemu, unisamehe. Bwana Yesu nirehemu, unisamehe. Bwana Yesu ninaomba rehema, unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu wa milele, mfalme utukufu, ikiwa kuna mashaka yote kutokana na kitovu changu kuunganishwa na miungu, leo ninaomba damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu initenge na kila mikono mibaya iliyoshika kitovu changu kwa jina la Yesu. Damu yako Bwana itakase, itakase Bwana kitovu changu, initakase, nitenge na kila roho za miungu ambazo zinafuatilia kitovu changu kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Yumkini hatima yako imeshikiliwa kwa sababu kitovu chako kilichukuliwa na mashetani. Waganga wakichukua kitovu chako, washangazi wachawi wakichukua kitovu chako, lakini leo ipo damu ya Yesu ambayo inatukomboa. Iko damu ya Yesu Kristo ambayo inatukomboa katika jina la Yesu, toka katika mikono ya wachawi, toka katika mikono ya waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Hiyo hatima yako iliyoshikiliwa, hiyo hatima yako iliyoshikiliwa kupitia hicho kitovu, ninaamuru leo Iachie leo, iachie leo, iachie. Damu ya Yesu ipite, itakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Yes, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu nitenge na mikono mibaya giza iliyoshikilia kitovu changu. Leo ninakata connection, ninakata connection. Hebu kata hiyo connection ya kitovu chako kilichoshikiliwa na mashetani kwa jina la Yesu. Unaposema leo unataka mtumikia Bwana, wewe na nyumba yako, mimi na nyumba yangu, lazima ukate connection na mizimu ya kwenu. Hiyo mizimu iliyopata nafasi kupitia kuchukua kitovu chako, ninakata hiyo connection, ninakata hiyo connection. Hebu kata hiyo connection kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, hiyo damu iliyomwagika kutoka Kalvari, kutoka katika vitanga vya mikono ya Bwana wangu, hiyo damu iliyomwagika kutoka katika vitanga vya miguu ya Bwana wangu, hiyo damu iliyomwagika kutoka katika ubavu wa Bwana wangu alipochomwa mkuki, hiyo damu iliyomwagika initenge leo na kila miungu ya familia, kila miungu ya ukoo upande wa baba, upande wa mama, iliyochukua kitovu changu ikaunganisha na miungu. Leo ninajitoa kumtumikia Bwana. Kuanzia leo, kuanzia leo ninajitoa kutumikia shauri la Bwana, sitotumikia shauri la shetani na kitovu changu kwa jina la Yesu. I disconnect now. Damu ya Yesu ikanitenge. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu. You can call upon the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu leo ikutenge. Wewe ambao umeamua kwa moyo wa dhati siku ya leo kusema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, nitalitumikia shauri la Bwana kwa jina la Yesu. Ili unapomtumikia Bwana, shetani asipate nafasi ya kukushikilia tena, asipate nafasi ya kukufuatilia kwa sababu ya kitovu chako. Yes, kuna mtu kitovu chake ana disconnectiwa now, anakuwa disconnected now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yeah, moto, moto, moto unapita, unateketeza hiyo connection. Kuanzia leo, kuanzia leo hawataweza kuaccess maisha yangu kwa sababu nimetengwa na kitovu changu, nimetengwa nacho leo. Mimi nimeumbwa katika ufalme wa Bwana, nimenunuliwa katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi siko chini tena ya miungu upande wa mama yangu, miungu upande wa baba yangu. Hebu tamka maneno, sema mimi ninamtumikia Bwana, ninajitoa leo, ninafanya agano na Bwana wangu leo, nitamtumikia yeye, nitalitumikia shauri lake kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Yes, kuna watu operation inaendelea right now. Kuna operation inaendelea kutengwa na hicho kitovu kilichounganishwa na miungu ya kwenu kwa damu ya Yesu. From today, hiyo miungu ya kwenu haitakuwa na access tena na wewe kwa sababu kitovu chako kimetenganishwa na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, hicho kitovu chako kinatengwa, unatengwa leo, unatengwa leo. Hebu maanisha wewe ambaye unasema mimi nataka nianze kumtumikia Bwana, nataka nianze kumtumikia Bwana, nitumikie lile shauri la Bwana. Lazima utengwe, hicho kitovu chako lazima kitengwe na miungu ya familia na miungu ya kwenu. Yes, unatengwa right now, right now, right now. My God, my God. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. If only you can believe. Hebu unganishe imani yako, uamini ya kwamba kitovu chako kinatenganishwa na miungu ya familia na miungu ya ukoo. Hicho kitovu chako kinatenganishwa right now na hiyo miungu ya familia na miungu ya ukoo. Hicho kitovu chako kinatengwa na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. You no longer belong to that clan. Wewe sio wa madhabahu hiyo ya kuzimu, wewe ni wa madhabahu ya ufalme wa wafalme, Bwana mabwana. Utalitumikia shauri la Bwana, utamtumikia Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kujitakasa, endelea kujitakasa. Huwezi kufanya kazi na Mungu ikiwa kuna dhambi, kuna vitu viko attached na wewe, kuna vitu vinakuvuta nyuma. Every time unataka kwenda mbele vinakurudisha nyuma. Lakini right now, right now, right now, naachilia moto upite, una disconnect kila minyororo iliyokushikilia, hiyo minyororo ya familia, hiyo minyororo ya damu ya kwenu, kwa jina la Yesu. Inakuachilia right now, inakuachilia right now.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Ninameleza Bwana, tumwambie Bwana takase roho. Ninaomba Bwana unitakase roho yangu Bwana. Sasa na kitabu kile cha Petro kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 22, Bwana. Neno lako linasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Bwana, ninaomba utakase roho yangu Bwana. Ninaomba damu yako iliyomwagika msalabani ipite na kunitakasa roho yangu. Roho yangu itakasike, roho yangu ioshe kwa damu yako ya thamani Bwana. Ninaomba roho yangu Bwana uioshe. Yesu Kristo mfalme wa wafalme, Mungu wa milele, ninaomba uioshe roho yangu iliponajisiwa na dhambi, iliponajisiwa na dhambi za rohoni na za mwilini Bwana. Ninaomba damu ya Yesu nitakase, inioshe kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, zungumza na akuoshe, akutakase, roho yako itakasike, iondolewe kila takataka, iondolewe kila giza, iondolewe kila uchafu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu Bwana ninaomba unitakase, utakase Bwana, unitakase, unitakase kwa damu yako, unitakase e Bwana, unitakase mfalme wa amani, unioshe kwa damu yako mfalme, kwa maana Mungu kuniita katika uchafu, bali uniitia usafi Bwana, uliniitia usafi e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ninaomba utakase. Nenda mwambie Bwana kutakase. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana, ziwe nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, ziwe kama sufu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilete utakaso. Damu ya Yesu ipite, ilete utakaso. Hiyo damu ilimwagika msalabani, iachilie neema juu yangu, iachilie neema juu ya msikilizaji, itutakase kwa damu ya Yesu. Itakase na yale mambo ya siri uliyoyaficha ambayo hata jirani yako hajui, hakuna anayejua, umeyaficha kwa siri. Muombe Bwana kurehemu. E Bwana, ninaomba unitakase na mambo ya siri. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri e Bwana. Kwa sasa na Zaburi ya 19 na mstari ule wa 12, unitakase na mambo ya siri e Bwana. Yale mambo ya siri e Bwana, hata mengine ni ya siri, hata mimi mwenyewe siyajui e Bwana. Ninaomba Bwana unitakase, ninaomba Bwana unioshe, uniondolee hatia na mashtaka na mashutumu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Maana Bwana kuniitia uchafu, bali niwe katika utakaso. Ninaomba Bwana unitakase nafsi yangu Bwana. Nimekula vitu vilivyonajisika, nimekula vitu vilivyonajisika Bwana. Nimekunywa vitu vilivyonajisika Jehova Jire. Yumkini nimekanyaga maeneo yaliyonajisika, nami nikaachia uchafu juu ya maisha yangu. Ninaomba Bwana unirehemu, unitakasie nafsi yangu, unioshe hii nafsi yangu Bwana, itakasike e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nilichokifanya Bwana ambacho kimeidhuru, kimeichafua nafsi yangu, ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikatakase, ikanitakase, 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 ikatakase nafsi yangu, nitakasike, nitakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Kama vile Mtume Paulo akatoa wanaume wale siku ya pili akajitakasa nafsi yake pamoja nao, niposa e Bwana ninajitakasa nafsi yangu pamoja na kila anayenisikiliza. Nafsi zetu zitakasike, zioshwe kila uchafu wote uliochafua nafsi, damu ya Yesu ipite, itakase katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo e Bwana, utakase nafsi zetu Bwana na kila uchafu e Bwana, wa mwili na wa roho e Bwana, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaomba Bwana utakase mwili wangu, damu yangu Bwana itakasike, ioshe Bwana, ikiwa kuna uchafu wote, kuna vimelea vyovyote vya kishetani ambavyo nilivirithi kutoka kwa wazazi wangu, nilirithi kutoka kwa mama yangu na baba yangu, nilirithi kutoka sehemu mbalimbali e Bwana. Nilipotenda dhambi Bwana nikarithi vimelea vya dhambi kwenye vya uovu kwenye damu yangu. Ninaomba damu ya Yesu nitakase. Ninaomba damu ya Yesu itakase damu yangu. Nenda mbele za Bwana mwambie, ninaomba Bwana hii damu iliyochafuliwa, hii damu iliyochafuliwa, ninaomba Bwana damu ya Yesu itakase, itakase. Kuna dhambi ulizozifanya na zikaruhusu uchafu kwenye damu yako, hiyo damu yako ikawa imechafuliwa, hiyo damu yako ikaondolewa usafi, ikaondolewa usafi. Leo ninaomba damu ya Yesu nitakase, Damu yangu e Bwana, kama ilivyo katika kitabu kile cha Yoeli 3:21, nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Baba, ninaomba damu yangu itakaswe. Hebu nena mbele za Bwana unapokwenda kumtumikia Bwana, unapokwenda kufanya agano la Bwana na kutumika na Bwana, hiyo damu yako yumkini imechafuliwa na mashetani na majini, waliingia kaweka DNA ya kishetani kwenye damu yako. Damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu itakase damu yako, hiyo damu ya Yesu ipite. Bwana, ninaomba damu yako. Yes, damu yako Bwana ipite. From the crown of my head to the heart of my feet. Hiyo damu yako Bwana ipite, isafishe damu yangu Bwana. Iondoe kila ushetani, kila DNA wa kuzimu, kila DNA wa kipepo kwa damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu initakase Bwana. Hii damu yako Bwana initakase. Inioshe, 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 nioshe kwa damu yako Bwana. Nitakasike kwa damu yako Jehova. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Damu yangu itakasike. Yes, kuna mtu damu yake inasafishwa right now. Inasafishwa right now. Inasafishwa hiyo damu. Yes, inasafishwa. Hiyo damu yako inasafishwa kwa damu ya Yesu. Inasafishwa. Hivyo vimelea vyote vilivyomea kwenye damu yako, hivyo vimelea vya kichawi vya ushirikina vilivyokaa kwenye damu yako, leo damu yako inasafishwa, inasafishwa, inakuwa safi, inasafishwa ili mtumikie Bwana. Hautatumikia shauri la shetani, hautatumikia shauri la giza, utamtumikia Bwana. Sitatumikia shauri la giza. Yes, damu yangu inatakasika. Hiyo damu yangu inatakasika. Hebu kiri na useme ya kwamba hii damu yangu inatakasika. From the crown of my head to the heart of my feet, my skin, my blood, my bones, my flesh. Damu ya Yesu inapita, inaondoa hiyo DNA za kishetani, inaondoa DNA ya kichawi, inaondoka, inaondoka. Kuna mtu anabadilishiwa damu right now. Alikuwa na damu ya kichawi, hiyo damu inaondolewa, anasafishwa, anasafishwa. You can connect, you can connect. Uconnect kwenye maombi yako imani. Damu yako inasafishwa. Ukiamini, there's something that is happening now. Kuna jambo linatokea, linatokea, linatokea. As you listen to these prayers, hiyo damu ya Yesu inapita ndani ya damu yako, inapita kwenye bloodstream zote, inapita kwenye mishipa yote ya damu. Inasafisha. Damu ya Yesu inakusafisha. Maadamu ya kwamba umejitoa kusema ya kwamba nitalitumikia shauri la Bwana, hiyo damu yako inasafishwa, hiyo damu yako inasafishwa, inasafishwa. Hiyo DNA ya kichawi inaondolewa, hiyo DNA ya uovu inaondolewa, hiyo DNA ya kishetani inaondolewa, hiyo DNA ya kuzimu uliyoirithi kutoka kwa wazazi inaondoka ndani ya damu yako, inaondoka ndani ya damu yako, inaondoka ndani ya damu yako, inaondoka hiyo DNA, inafutika hiyo DNA. Na Bwana anakuwekea DNA yake, anakuwekea DNA ya mbinguni. Hiyo DNA ya damu ya Yesu ndiyo itakao operate kwenye damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu mmeingia kwenye uchawi, mnashiriki uchawi kwa sababu mlirithi damu za wachawi, mlizaliwa na wachawi, na hizo damu mkazirithi. Hiyo DNA ya kichawi leo inaondolewa, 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 inaondolewa. Hey, hiyo DNA inateketea, inateketea, inateketea. Unavishwa DNA ya Yesu Kristo mfalme wa falme. Hey, damu yako inabadilishwa. Kuna mtu anabadilishiwa damu. There's somebody anabadilishiwa damu. Hiyo damu yako inabadilishwa. Hiyo DNA ya kichawi inaondoka. Hiyo DNA ya kishetani inaondoka. Unavishwa damu, unavishwa damu. My God, my God. Yes, damu ya Yesu inapita, inasafisha damu yako, your blood streams. Hata kuna magonjwa yalikuwa yakikusumbua kwa sababu kuna DNA ya kishetani iliyokamata damu yako, iliyokamata magonjwa ya familia, yaliyokamata familia, yamejificha kwenye damu yako. Yes, leo unasafishwa. Hey! Unasafishwa. Hiyo damu yako inasafishwa. Hii damu yangu inasafishwa by the precious blood of Jesus. Unabadilishiwa damu, unabadilishiwa damu, unabadilishiwa damu. Hiyo damu ya kishetani inaondolewa. Hiyo damu uliyoirithi kwa mapepo na nguvu za giza. Hiyo damu ya familia iliyokuwa inakutesa, leo unabadilishiwa damu. Umejitoa kushirikiana na mambo ya Bwana, umejitoa kushughulika na mambo ya Bwana, naye Bwana anashughulika na ya kwako, anayeshughulikia kwako kwa sababu umejitoa. Umesema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. I say me and my house shall serve the Lord. Bwana ameona moyo wako, Bwana ameona moyo wako, ameona moyo wako. And I Inasafishwa hiyo damu, inasafishwa hiyo damu, inasafishwa hiyo damu, inasafishwa hiyo damu, inasafishwa hiyo damu. In the name of Jesus, my God, my God. Oh, damu ya mtu inasafishwa right now. Damu ya mtu inasafishwa. If only you can believe. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea. Ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka. Ulienda hospitalini wakakwambia una magonjwa, magonjwa ambayo yalimuua baba yako, yalimuua mama yako, yaliua ndugu zako. Haya magonjwa yamejificha kwenye damu. Ukiamini, just believe. Just believe. Damu yako inasafishwa. My God, my God, my God. Hayo magonjwa yaliyojificha kwenye damu, my God. Kuna operation inaendelea sio ya kawaida. Hii operation sio ya kawaida. Hii operation kuna watu wanapona. Yes, healing, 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 healing in the name of Jesus. Hii damu yangu inabadilishwa, inawekwa damu ya Yesu, DNA ya Yesu Kristo inaingia ndani ya damu, blood streams, my blood streams. Yeah! Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaingia ndani yangu na kuondoa damu zangu zote za ukoo, damu za familia zilizokuja na magonjwa, zilizokuja na uchafu, zilizokuja na dhambi. Yes, damu ya Yesu inaondoa, inasafisha, flushing out, inaflusha, inaflusha, inaflusha. Hebu kiri ya kwamba hii damu ya Yesu inakusafisha. Yes, the blood of Jesus. My God, my God, my God, my God. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, the blood of Jesus. Hiyo damu ya Yesu, maadamu umesema utalitumikia shauri la Bwana, maadamu umemwahidi Bwana utalitumikia shauri lake, naye anakubadilishia hiyo damu. Hiyo damu yako inasafishwa. Hiyo damu ilikuwa na magonjwa, ilikuwa na takataka nyingi, Bwana anaiondoa hizo takataka, anaisafisha hiyo damu kupitia damu ya Yesu Kristo. Utakuwa umeibeba damu ya Yesu ndani ya damu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu in your bloodstreams now, in your bloodstreams now, in your bloodstreams now, in the name of Jesus. Kuna watu mlienda mkaambiwa kuna magonjwa hayatapona, lakini as you believe in these prayers, unapoomba na kuamini, haya magonjwa yanakauka, haya magonjwa yanaondolewa kwenye damu, yanaondolewa kwenye damu, yanaondolewa kwenye damu. Out of my blood, out of my system. Today I'm carrying the blood of Jesus. Sema leo ninabeba damu ya Yesu, leo ninamiminiwa ndani ya damu ya Yesu, leo ninabadilishwa damu yangu inakuwa ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, inapita kusafisha, inasafisha, inanisafisha. Ninabeba DNA ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Maadamu umeamua kulitumikia shauri la Bwana, maadamu umesema me and my house we shall serve the Lord, mimi na nyumba yangu nitatumikia shauri la Bwana, naye Bwana amesikia, naye Bwana anatenda, ameona moyo wako, ameona moyo wako. Uko tayari kusimama na ufalme wa Bwana, uko tayari kusimama na kanisa, upo tayari kusimama na wachungaji, uko tayari kusimama na watumishi wa Mungu, kusimama na kuomba. Bwana anaisafisha damu yako, inasafishwa right now, inasafishwa my blood, damu yangu inasafishwa, yeah, inasafishwa, inasafishwa, inasafishwa. Kila takataka, DNA za kishetani, DNA za kuzima zinaniachia kwa damu ya Yesu. My God, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu inasafisha. Yeah, damu yako inasafishwa right now. Inasafisha hiyo damu. My God, my God, my God. Kuna magonjwa nimekuambia hautoyasikia tena kwenye mwili wako, hutosikia tena. Why? Because damu yako imesafishwa. Because damu yako imesafishwa. Because damu yako imesafishwa na damu ya Yesu. Umekubali kulitumikia shauri la Bwana na umekubali kufanya kazi ya Bwana. Bwana atashughulika na wewe, atashughulika na mambo yako. Anasema umenipa nini hata nikulipe? Umefanya nini kwenye ufalme wa Bwana mpaka Bwana ashughulike na kwako? Bwana anatenda, atatenda kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Right now nenda omba kwa ajili ya utakaso eneo lilopo. Yumkini kuna uchafuzi wa kishetani katika eneo, yumkini kuna maamuzi ya kishetani yaliyofanyika kwenye hilo eneo. Itia damu ya Yesu Juu ya hilo eneo. Baba, ninaomba takaso juu ya ardhi hii Bwana niliyopo. Yumkini kuna uchafuzi wa kishetani uliofanyika juu ya ardhi hii. Ninaomba rehema Bwana juu ya damu yako itakase. Yesu Kristo utakase ardhi hii Bwana. Yumkini kuna damu za watu, damu za wanyama, machozi ya watu yalimwagika yakidai haki juu ya ardhi hii Bwana. Ninaomba rehema zako Bwana majeshi. Ninaomba rehema zako Mungu wa milele. Bwana Yesu takasa Bwana. Bwana, ardhi hii sio sababu ya kuzuilia maombi yangu Bwana. Kwa damu ya Yesu, ardhi ninaigeuza iwe moto, iwe damu ya Yesu. Kila uchawi utakao kuja, kila manuizi yaliyonyuizwa hapa yanamezwa ndani ya damu ya Yesu, yanachomwa ndani ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaamuru anga la mahali hapa, hali ya hewa mahali hapa iwe moto. Catch fire now, catch fire now. Imeze kila hali zote za kishetani, kila uchawi wa giza utakaotumwa kuzuia maombi. Hali ya hewa iwe moto, hali ya hewa iwe moto, hali ya hewa iwe moto, hali ya hewa iwe moto. Imeze kila uchawi unaotuma kwenye anga, unaotuma kwenye hali ya hewa, kwa jina la Yesu. My God, my God, my God. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana, asante Bwana kwa kusikia maombi haya Bwana. Kwa jina la Yesu, asante mfalme wa amani. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Yeah, Bwana atasikia hapo ulipo, maombi yatasikika kwa jina la Yesu, yatasikiwa na Bwana. Haya maombi yatasikiwa kwa damu ya Yesu, maana Bwana ameichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina lake lipate kuwapo huko milele, yanakuwapo na macho yake na moyo wake daima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Every prayer nitakayofanya mahali hapa, Bwana umepakubali mahali hapa, Bwana Yesu umepakubali hapo alipo msikilizaji, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Right now tunakwenda moja kwa moja kama nilivyosema. Bwana anasema umenipa nini mpaka nikulipe? Tuende mbele za Bwana, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Omba kwa ajili ya kanisa la Bwana, omba kwa ajili ya utakatifu wa Mungu, omba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ingia omba vile kama ni vile unaomba hitaji lako. Tunakwenda kuomba. Wewe uko na mchungaji na unatakiwa uwe na mchungaji mmoja. Kama una mchungaji zaidi ya moja, ujue hapo kuna makosa somewhere. Lazima uwe na mchungaji mmoja tu. Na hapa ndipo tunakwenda kuomba kwa ajili ya mchungaji. Kila mtu omba kwa ajili ya mchungaji wako. You can pray for your pastor. Tunaingia omba kwa ajili ya mchungaji wako. Mwambie Bwana mrehemu. Yumkini kuna dhambi ametenda, yumkini kuna mambo hayajakaa sawa mbele zake. E Bwana kurehemu, mrehemu mchungaji. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mchungaji wangu Obed Katunzi. Bwana, huyo umenipa Bwana kuwa mchungaji wangu. E Bwana, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yake, mfalme wa amani. Ninaomba achilia rehema zako Bwana kwa ajili yake. Ikiwa kuna dhambi Bwana ametenda, ikiwa kuna mambo Bwana ambayo ameyafanya kinyume na mapenzi yako Bwana, ikiwa ametenda mambo ambayo hukumtuma kuyatenda, Bwana ninasimama kama mlinzi, ninaomba rehema zako Bwana juu yake. Yesu Kristo, ninaomba mrehemu. Baba yangu, ninaomba mrehemu, umsamehe Bwana, umtakase katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, ninaomba rehema zako Bwana wa majeshi. Ninaomba rehema zako Mungu wa milele Bwana wa majeshi. Ninaomba rehema zako Bwana. Achilia rehema zako Jehova Shama. Achilia rehema zako Mungu wa milele Bwana juu ya mtumishi wako Mchungaji Obedi Katunzi Bwana. Omba, omba, omba kwa ajili ya mchungaji wako, mtaje kwa majina yake, muombe Bwana mrehemu pale ambapo amefanya kinyume na mapenzi ya Bwana. Lia mbele za Bwana Mungu amrehemu, asikumbuke uovu wake, asikumbuke katikati ya ghadhabu yake Bwana, akumbuke rehema. Bwana, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Ninaomba Bwana umhurumie Bwana, umsamehe Bwana. Ninaomba Bwana umtetee Bwana, umhurumie Bwana. Kila dhambi aliyoitenda, kila jambo alilolitenda kinyume na mapenzi yako Baba, ninaomba rehema. Ninaomba Bwana umsamehe Bwana, umrehemu Bwana. Yumkini amefanya maamuzi ambayo hajakuuliza.
Ametenda yale ambayo Bwana hukumtuma kuyatenda. Ninaomba huruma, ninaomba huruma zako Bwana, ninaomba huruma zako Jehova, ninaomba huruma zako Mungu Mwenyezi. Baba, mhurumie, msamehe, mtakase. Bwana Yesu, ninaomba umrehemu. Baba, ninaomba umrehemu, msamehe, mwoshe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Achilie huruma zako Bwana majeshi. Achilie huruma zako Bwana juu ya mtumishi wako Bwana. Akisema kwamba hana dhambi Bwana, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Ila tukiziungama dhambi zetu Bwana, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. E Mungu, ninaomba muhurumie Bwana, umsamehe Jehova Shama. Ikiwa kuna mashtaka yote ambayo adui ameyashikilia dhidi ya mtumishi wako, ninaomba rehema Bwana na masamaha juu yake. Umrehemu Bwana, umsamehe, umrehemu Bwana, umhurumie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mhurumie, Baba msamehe. Bwana Yesu, mtakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Hiyo damu imuoshe katika jina la Yesu. Umfutie hati zote za mashtaka Bwana. Hizo hati za mashtaka Bwana zinazotajwa dhidi yake zifutike Bwana. Yumkini kuna namna ambayo hajaisema kweli yako anavyopaswa kuisema. Baba, ninaomba huruma, huruma, huruma zako Bwana. Ninaomba huruma zako Jehova Shama. Ninaomba huruma zako Mungu wa milele katika jina la Yesu. Huruma zako Mungu wa milele. Huruma zako Jehova Shama. Huruma zako Mungu mwenye nguvu. Huruma zako Jehova Jire. Baba, ninaomba muhurumie mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo. Safisha mwili wake, kila kitu alichoshika. Kuna vile ameshika vimemnajisi, kuna vyakula alikula vikanajisi mwili wake. Ninaomba rehema na masamaha Bwana, utakase. Yumkini kuna vinywaji, vyakula vilivyomnajisi. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba mtakase hata pale alipotamka maneno ambayo yapo kinyume na mapenzi yako. Ninaomba rehema, naomba mtakase Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Right now tutakwenda mbele za Bwana kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Muombee Mungu ampe watu sahihi wa kusimama naye. Mpo hapo watu sahihi wa kusimama naye, kama vile ambavyo Musa alipata watu wa kuinua mikono yake, ndipo uombe naye akapate watu wa kuinua mikono yake. Baba, katika jina la Yesu, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mchungaji Obed Katunzi. Ninaomba Bwana muinulie watu wa kushika mikono yake, kama vile ambavyo Musa alikuwa na watu walioinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mikono yake Amaleki walishindwa. Baba, ninaomba umwinulie mtumishi wako wanaume kwa wanawake waaminifu, e Bwana, watakaosimama naye katika maombi, wataohakikisha kwamba wanasimama naye kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaume kwa wanawake waaminifu watakaomuinua kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, watakaosema mbele zako siku na mchana kwa ajili yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, ninaomba mchungaji Obedi asifanye jambo lolote bila kuuliza chochote kutoka kwako. Yeremia 10:21. Nimesema omba, omba, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Omba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unapoomba kwa ajili ya mchungaji, ujue unaombea ufalme wa Mungu, unasimama na kazi ya Mungu. Omba, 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 omba. Tunaingia kwenye ombi lingine. Omba kwa ajili ya mchungaji wako asifanye maamuzi kinyume na mapenzi ya Mungu. Mathayo 6 mstari wa 10. Yaliyo mapenzi ya Mungu ndiyo yatimie, na ambayo sio mapenzi ya Mungu yasitimie. Katika jina la Yesu, kila jambo atakalolifanya mchungaji wako, omba aliulize kutoka kwa Bwana. Omba apate ushauri kutoka kwa Bwana. Yeremia 10:21, kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama, wala hawakuuliza kwa Bwana, basi hawakufanikiwa na makundi yao yote yametawanyika. Omba kwa ajili ya mchungaji wako ili asifanye jambo bila kuuliza kwa Bwana. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anayesimama kuidumia roho yako, asimame, aombe, ombe, asimame, asifanye jambo bila kumuuliza Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mchungaji Obedi, Bwana. Ninaomba Bwana asifanye jambo lolote bila kukuuliza wewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, asifanye jambo lolote kwa ushawishi wowote wa kishetani. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kila mpango wa giza uliokuja kwa njia ya kumzuia asiulize kutoka kwa Bwana, ninaharibu huo mpango kwa damu ya Yesu. Ninaomba macho ya moyo wake akatiwe nuru ili akaone kusudi la mwito wako ya Bwana. Asifanye jambo kwa ushabiki ama kwa kupenda yeye, bali afanye sawa sana mapenzi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Kila atakalolifanya aulize kutoka kwako Bwana, ili asije akalipoteza kundi, ili kundi lisije likapotea kwa jina la Yesu. Ninaomba ujasiri ya Bwana, mpe ujasiri wa kuhubiri kweli yako bila kujali watu watasema nini, bila kujali watu watauliza nini. Apewe ujasiri wa kuihubiri kweli kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ujasiri wa kuihubiri kweli, ujasiri wa kuihubiri kweli, ujasiri wa kuihubiri kweli, ujasiri wa kuihubiri kweli, ujasiri wa kuihubiri kweli. Ninakemea kila hofu na mashaka, kila woga wa kishetani unaotumwa ili kumzuilia asiseme kweli. Ninapiga roho ya hofu, ninaipiga roho ya woga. Toka, achilia, toka, achilia, out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya usemaji wa mchungaji wangu. Ninaomba Bwana usemaji wake Bwana umejaa hekima na neema yako. Kwa damu ya mwana-kondoo, umpatie hekima yako Bwana. Kwa jina la Yesu, umpe hekima Bwana, umpe hekima Jehova, apate hekima kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Hekima yako, maarifa, roho ya ushauri, roho ya kumcha Bwana. Bwana ukamjaze na maarifa mbinguni, ufahamu wako mbinguni umjaze Bwana, akafundisha watoto wako ile iliyo kweli yako Jehova Jireh, kwa jina la Yesu, akapate maarifa kutoka mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wake wachungaji, wake wachungaji ambao Bwana umewaita watoto wako Bwana waihubiri ukweli, lakini shetani anataka kuwatumia wake wa wachungaji kuharibu kusudi la Bwana. Hebu omba kwa ajili ya mama mchungaji wako, omba kwa ajili ya mke wa mchungaji wako, ili asimtoe mchungaji katika kusudi la Bwana. Omba asimame na kweli ya Mungu, omba awe mlinzi, asimame asimuondoe kwenye kusudi la Bwana kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Bwana kwa ajili yangu mimi mwenyewe, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakataa kutumiwa na shetani, na leo nimeweka agano na wewe Bwana, ninataka nikutumikie wewe, sitatumiwa na shetani. Nakataa kutumiwa na shetani kwa namna yote ile, kwa ushawishi yote ule, anakataa kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa ajili ya mama mchungaji wako, muombee, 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 muombee. Yumkini akikaa vizuri ndipo na mchungaji naye atakaa vizuri. Au kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninakataa kutumiwa na shetani. Hebu kataa, kataa. Wamama wachungaji wasitumiwe na shetani ili kuharibu kazi za Bwana, ili kuharibu kazi ya Bwana. Hebu kataa, kataa. Maombi yako ukiyafanya kwa bidii, kuna mama mchungaji fulani hivi anaokolewa na maombi yako, unamwokoa na maombi yako. Hebu omba, omba kwa ajili ya mama wachungaji wote wanaosimama na watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli, wawatie moyo, wasonge mbele, wasiwarudishe nyuma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaombea mama wachungaji, e Bwana, wasitumike kuwa chambo cha kuondoa watumishi wa Mungu kwenye kusudi la Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila ushawishi yote shetani anaotuma kwa mama wachungaji, anaotuma ili kuwazuia waume wao wasimame kwenye kweli, wasisimame kwenye utakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, hiyo roho ya udanganyifu, hiyo roho ya kuzimu inawatafuta mama wachungaji ili kuharibu huduma, leo ninaipiga. Hebu piga, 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 haribu hiyo nguvu ya giza shetani anaituma, hiyo nguvu ya udanganyifu shetani anaituma ili kuharibu watumishi wa Mungu, ili kuharibu wamama wachungaji wasisimame kwenye kweli ya Mungu, kwa jina la Yesu, ili shetani awatumie ili kuharibu huduma, ili kuharibu imani za waume zao. Hebu omba, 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 omba kwa ajili ya mama wachungaji. Hapa utaombea mama wachungaji wote, sio mama mchungaji wako tu peke yake. Omba kwa ajili ya mama wachungaji wote ambao Mungu amewapa waume zao.
Neema ya kusimama na kweli na utakatifu kwa jina la Yesu. Na shetani anataka kuwatumia mama wachungaji ili kuangusha ume zao. Leo tunaipiga hiyo roho, hiyo roho ya uharibifu tunaipasua. Hebu ipige, piga, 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 piga hiyo ngome, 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 piga hiyo ngome kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kuzimu ama shetani waliotumwa kuzimu, wametumwa makundi makundi ili wawaendee mama wachungaji, ili wawaharibu waume zao. Leo hiyo nguvu ninaipasua, hiyo nguvu ya uovu ninaibomoa, hiyo nguvu ya giza ninaipasua kwa jina la Yesu. Ikiwa wewe ni mama mchungaji na unasikiliza maombi haya, ama wewe una mama mchungaji wako, hakikisha unamtumia maombi haya, hakikisha anayapata maombi haya kwa jina la Yesu. Ikiwa wewe ni mama mchungaji, omba maombi haya, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kutumiwa na shetani kuharibu kanisa la Bwana. I refuse in the name of Jesus kutumiwa na nguvu za giza. Sitashawishiwa na mashetani. Kila nguvu ya ushawishi kama ile ambayo adui shetani aliituma kwa Eva, hiyo nguvu ya ushawishi ninaipasua, ninaibomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa kwa jina la Yesu. Hebu jiombee, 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 jiombee. Omba, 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 omba. Haribu ya mikakati ya kuzimu, hiyo mikakati ya giza inayotaka kukushawishi wewe ili kuangusha huduma ya mume wako, inayotaka kukushawishi wewe ili kuondoa kwenye kusudi la Bwana. Hebu ipige nguvu ya giza, hebu ipasue nguvu ya giza, hebu iharibu hiyo nguvu ya kuzimu, ipasue, iharibu, ipasue kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kutumiwa na shetani kwa namna yote ile. In the mighty name of Jesus. Nitalitumikia shauri la Bwana. Nitalitumikia shauri la Bwana. Nitalitumikia shauri la Bwana. Unamfahamu mama mchungaji yote, tafadhali share naye maombi haya. Share naye maombi haya. Share naye maombi haya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninafanya agano langu na wewe e Bwana kwamba mimi nitakutumikia, nitalitumikia shauri lako Bwana. Nitakutumikia wewe. Ninakataa kutumiwa na shetani kwa jina la Yesu. Ninakataa kutumiwa na mizimu, ninakataa kutumiwa na nguvu za giza, na niko tayari Bwana kutumiwa na wewe, kutumiwa na wewe Bwana katika kazi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, rapa pa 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 pa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu ifunike. Iwafunike wamama wachungaji wote kwa damu ya mwana kondoo. Wape neema, wape neema ya kusimama na utakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Sante Bwana. Simama kwa bidii, omba kwa ajili ya mama wachungaji. Ombea, ombea, ombea kwa jina la Yesu. Right now, kwa muda uliobaki tukaombee kwa ajili ya ibada ya kesho, hiyo ibada ambayo Mungu ameziandaa kwenye kusifu na kuabudu. Ombea uwepo wa Mungu hapo kanisani. Bwana ajidhihirishe na neema yake. Bwana akapate kusema na watoto wake kupitia watumishi wa Mungu. Ombea watumishi wa Mungu wote watakaosimama siku ya kesho kwenye madhabahu za Bwana. Wasimame na kweli ya Mungu, wasilete maneno yao. Hatutamani kusikia kutoka kwao, bali tunatamani kusikia kutoka kwa Bwana. Bwana akiwatumia wao kama vyombo kwa jina la Yesu. Ombea ibada, ombea sifa na kuabudu, ombea neno, ombea ibada nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya ibada ya kesho. Ninaomba e Bwana udhihirishe nguvu zako. Umesema hamjaomba neno lolote, ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe timilifu. Ninaombea ibada ya kesho Bwana, ikawe na nguvu zako Jehova Shama, ikawe na mamlaka yako Elishada. Udhihirike mwenyewe Bwana, ulihudumie Bwana kanisa lako, utupe kweli yako Bwana itakaotubadilisha, itakaotubadilisha. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaombea ibada Bwana, zika na uvuvio nguvu yako, uvuvio wako Bwana ukadhihirike kwenye kusifu na kuabudu e Bwana, kwenye neno Bwana udhihirike Bwana. Watumishi watakaosimama ile siku ya kesho e Bwana, ninaomba wavuvie nguvu zako, wavuvie neema yako Jehova Shama, wavuvie kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, wavuvie na nguvu zako Jehova Jire, wavuvie na mamlaka yako Mungu wa milele, wavuvie Elishadai, wavuvie Bwana majeshi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Baba, nakuja mbele zako Bwana, ninaomba Bwana hata kwa ajili ya washirika Bwana, wape neema ya kufika ibadani siku ya kesho katika jina la Yesu. Waliofungwa na nguvu za giza na roho za kuzimu zilizopanga kuwazuia, ninadhibiti kila mapepo ya kishetani yanayotumwa ili kuwazuia watu kwenda ibadani. Pigwa achia kwa damu ya Yesu. Roho za udhuru zote ambazo zimetumwa ili kupambana na watu wasifike ibadani, ninapasua na haribu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Na piga na achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia. Nguvu za giza zilizopanga kuwazuia watu kwenda ibadani, hiyo nguvu ya upagani, ondoka ndani ya mioyo yao, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa damu ya mwanakondoo, ondoka, achia. Ninaomba e Bwana, malaika zako akatande kila mtaa, kila wilaya, kila kijiji, wakawapeleke watu ibadani kwa jina la Yesu. Kila ushetani wote uliotumwa kuwazuia wasije ibadani, hiyo roho ya upagani ninaipasua kwa damu ya Yesu, ninaibomoa kwa damu ya mwanakondoo. Waende kwenye makanisa ya kweli, kweli yako inapohubiriwa Bwana, na si vinginevyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninawafungulia milango ya fedha Bwana, wapate nauli. Wenye kuhitaji nauli Bwana wapate nauli katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako, ninakushukuru Bwana. Sante Bwana kwa ajili ya udhihirisho wa nguvu zako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi Mungu kubariki sana kwa kuweza kufuatilia maombi haya, na nikuombe tafadhali share maombi haya. Kama una mama mchungaji na mfahamu, tafadhali mtumie link. Una mwanamke yote ambaye unajua anatamani kutumikia kusudi la Bwana, basi share naye maombi haya na Mungu akubariki sana. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena. Amen.